Bwana, kama nilivyowaambia, yani sisi leo tuna hapa hapa ndani ya hili jiji la Morogoro. Tumekuja kuzungumza na wasanii na wadada mbalimbali. Umeniona muda fulani nazungumza na hawa na hawa, lakini kila mtu ana choice yake. Mwingine sawa anapenda uigizaji, labda kuna kitu pia kingine ambacho anakipenda, kuna kitu ambacho anapenda kufanya, kuna kitu mtu mwingine anapenda kuvutiwa nacho. Tumekuja kuzungumza nao. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Habari ya urembo?
Salama.
Mungu kaumba mama kazaa. Mambo?
Poa.
Hey, hapa tumekati macho unajua. Mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Shwari tu dada kipini. Mwenye vipini vyake mjini.
Zuchu, wekei Zuchu.
We, usiniambie. Hey, tutampata Diamond hapa hapa. Wala Zuchu kashapatikana. Sorry. Bwana, mimi nimekuja kupiga story na nyinyi kuhusiana na masuala ya sanaa. Vipi kuhusu game, linaendaje?
Game liko poa tu.
Limechangamka.
Hivyo hivyo tunapambana na siku zinaenda.
Sanaa kama sanaa, na ulivyokuja hapa kuhusiana na masuala ya sanaa, ni lini umeanza kufanya?
Sanaa mimi kama sanaa nilianza toka mwaka juzi. Ila nikaja nikastop kutokana na mwanangu naye alipata shida huyo mwaka jana. Kwa hiyo tena mwaka huu tena nimeibuka tena kivingine.
Bwana, umekuja na moto wa kasi ya juu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi umefanya kazi ngapi?
Mpaka sasa hivi nimefanya kazi nyingi tu. Maana hususani sisi tulipotoka pia kuna kundi ambalo linaitwa Ngome. Na mwalimu wetu anaitwa Pinix.
Yupo hapa hapa?
Hapana, yeye yuko huko.
Connection ya kuja hapo ulipata wapi?
Connection ya kuja hapa nilipata kwa brother Mbwela. Mbwela alikuja kwamba alikuja kule kuomba wasanii Ifakara. Kwa hiyo ndo toka kule tukaanza kujuana kule. Mara mwisho alivyopenda
Performance yako. Kiingereza, ongea tu Kiswahili, twende sawa. Uigizaji wako, uchezaji wako.
akapenda uigizaji wangu.
Tuvumiliane jamani.
Kwa hiyo ndo hivyo alivyo huko alivyokuja alivyo naniliu alivyotengeneza hivyo kuna niliu basi ndo akatuita.
Ukakutana na kazi nyingine kibao. Na wewe umefanya kazi ngapi?
Kazi nimefanya ni 4.
Kwa hapa.
Kwa hapa. Kuna Zena nimeshuti kama ndo Sterlingi. Leso nimeshuti kama Dada Jambazi. Usila nimeshuti mke wa Zumba ambaye Mama K. Na nini Watakufa saa 6 pale mmenikarapta hamna. Tuko dada zao watatu.
Nalisababisha. Okay. Na dada, hapa upande wako wewe kwenye tasnia ya hizi ya filamu umeanza lini?
Nimeanza 2017.
2017. 2017 mpaka sasa hivi umefanya kazi ngapi?
Kazi nilizofanya ni 2.
Kuanzia 2017. Kazi gani na kazi gani?
Kazi nimefanya Mama Mwenye Nyumba, na nimekuja hapa nimecheza Leso
Nyingine bado hujashiriki.
na Betina, lakini Betina nimeshiriki lakini sijashiriki sana.
Ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Dar es Salaam.
Wa Dar es Salaam. Sehemu gani pale?
Mbagala.
We, kumbe wewe mwenzangu, mimi jirani yako ujue. Mimi Mtongani pale udugu wangu.
Mimi nafika kabisa Mbagala.
Mbagala kuu Mbagala unaniacha njiani.
Tuona kuacha.
Pale sio tukapiga na simu.
Nakuacha nje.
Vipi vitu vyetu unatumia? Unaachaje kwa mfano?
Naachaje?
Okay, aturudi kwenye kazi. Ehe. Mpaka hapa sasa hivi umeiona sanaa ina faida gani kwako?
Sanaa faida ipo sana na nashukuru Mungu. Yaani kitu kikaka moyoni. Yaani hata yani huwezi amini. Sanaa malipo yaipo kwa sababu sanaa nilianza kuipenda muda sana. Kwa mimi hata vile na mbumbavu nakuja nafanya kazi. Kwani ile malipo tu.
Kwamba unasema nitavuta subra na mimi changu nitapata.
Tapata mvumilivu ula mbivu.
Kabisa. Okay, na umeolewa?
Hapana.
Una mtoto?
Hapana.
We, Zuchu kama Zuchu.
Sina baya, nikifa sosi na nikioza sinuki na situpu jajalani.
We, udugu wangu umechangamka, umeshapiga nini vitu vyetu?
Sijapiga ila mimi kuongea ndo jadi yangu aisee.
We, na mpepe unapiga?
Hapana.
Turudi upande wa pili. Dada mwenye nyama zake mjini. Wenyewe watoto wa Swahili wanakuambia hivi, sura hata mbuzi anayo, ng'ombe. Nini shape wanasemaga Shape hata mbuzi anayo, sijui nini. Ukiwa na sura bila, ukiwa na tako sijui bwana, maneno ya Kiswahili ni mengi. Wanakuambia tako bila sura ni nundu.
Ni kweli.
Kusema kweli mimi siyafiki hayo maneno kwa sababu mimi najikubali nilivyo.
Ila wewe mashallah.
Asante.
Umeolewa?
Hapana.
Una mchumba?
Hapana.
Mtoto?
Ninaye mmoja.
Wangapi? Msingomaza wako wengi, baba kaingia chochoro. Bwana nawaambia, madingi mnaowakimbia wa mama.
Mimi baba yake hajanikimbia.
Hayupo.
Ila tu tume.
Mmeachana. Hivyo unaanzaje kumwacha mtoto mkali kama hivi? Uko serious kweli na maisha? Unaachaje piskali? Kabisa ikagombaniwe na mtu mwingine. Kwa hiyo sasa hivi uko single.
Mimi niko single.
We, kwa bwana Maokoto akiamua kujiokotea anajiokotea. Mimi na mzee mmoja anaitwa bwana Maokoto.
Ndo natamani hayo.
We.
Acha tu.
Unatamani Maokoto au unamtamani mwenyewe mzee wa Maokoto?
Natamani hayo maokoto hayo.
Bwana. Kwa umeweka kifedha fedha.
We baba, we mama wewe.
Sadi TV inataka kufahamu mambo mengi sana kupitia kazi ambazo umezifanya. Umeshanielezea. Na mbali na kazi ambazo unazifanya, unashughulika na biashara gani nyingine?
Mimi bwana najishughulisha na mamalishe mdogo mdogo. Pamoja ukiondoa mamalishe najishughulisha pia na kilima pia mdogo mdogo.
Kwenye game la sanaa unatumia jina gani?
Natumia ile jina langu Flora.
Hilo ambalo la kuzaliwa. Kupa baba na mama. We. Jamani jamani, Chibebi, nakusikitikia sana, umemwacha bebe.
Kawaida tu.
Tunarudi upande wa pili kwa Zuchu. Tunamtafuta Diamond hapa. Turudi mbali na sanaa, unafanya issue gani?
Sina biashara yoyote.
Kwa hiyo wewe kazi yako ambayo unitegemea ni ya sanaa tu.
Sanaa.
Je, haujapata idea ya kufanya kitu kingine chochote?
Idea ninayo.
Ya kufanya kitu gani?
Nataka nifanye biashara, kufungua duka, nataka nifunguliwe duka.
Ndio ongee, masponsa watakufuatilia kwa sababu mtoto mkali. Mtoto unalipa, ushasema uko single. Kila kitu umejaliwa mashallah, nyusi nyusi, jicho jicho, kope kope, pua mtoto ina kitundu kidogo dogo, pua kama mtoto wa Kisomali.
Na madimpo umeyasahau.
We usiniambie. Jamani, huyu ndo Zuchu. Mmemuona hajapoa hata robo. Na shoga yangu hawajapoa hata robo. Jamani, mimi nawaambia mnapotongoza watoto wenye macho makubwa kweni makini. Twende kazi. Kwa hiyo mtu akitaka kukupata udugu wangu kwenye kazi,
Nataka mtu kunipata kwenye kazi, maokoto yapo haya. Telefoni zipo.
we unasema kweli. Kwa hiyo Chibaba akijitokeza, sasa nikapigwa simu nikajua interview, kumbe bwana mimi nimemuelewa Zuchu kule.
Maokoto kama maokoto nao njoo bila shida. Sura siangalii mimi
Naangalia maokoto tu.
Maokoto tu.
Bwana, mimi nadhani utakuwa na neno la kuambia Sadi ambao wanakufuatilia Sadi TV online.
Jina langu mwenyewe naitwa Mariam Saidi Mohamed, lakini jina la sanaa naitwa Princess Zuu. Hamna princess kama mimi.
Kabisa. Haya.
Tazama Sadi TV online. Naombeni msisahau
Kusubscribe neno zito hilo.
ni gumu. Ndio hivyo hivyo.
Hivyo hivyo washaelewa.
Mshaelewa, ni sina shida. Kwa sababu maneno mengi mdomoni. Msisahau chaneli hiyo ya Sadi TV online. Haijapoa. Yaani ipo haina mbambamba kama chaneli zingine.
Mtangazaji wake mwenyewe hajapoa.
Mtangazaji wenu mnamuonaje kwanza?
Pande.
Kadamsha. Kama mtoto wa miaka 2 kumbe miaka 45.
We, shoga yangu umenizidishia. Tunarudi upande wako. Jina ambalo unatumia kwenye movie na ndio hilo hilo jina lako.
Jina langu naitwa Flora Saidi Kiungi.
Flora Kiudi
Flora Saidi Kiungi.
Kirungi. Flora Saidi Kiungi, unapatikana wapi?
Mimi napatikanika Ifakara pale mjini. Ndipo napoishi na mamangu.
Na mtoto wako? Au mtoto yupo na baba?
Mtoto sasa hivi kwa upande wa baba kwa sababu niko huku nikirudi na kuwepo naye mwenyewe.
Halo, acheni kutuzalisha zalisha na kutuachia watoto, sawa eh? Fanya kama alivyofanya baba nani?
Baba Catherine anaitwa Frenki Komba.
Baba Catherine. Huyu dada anaonekana bado ana mahaba na mume wake. Maana hilo jina sio kwa kulitaja kwa mahaba. Bwana, wape neno Sadi TV.
Hamna kitu kama hicho.
Hamna bwana kitu kama hicho.
Bwana watazamaji wangu wa Sadi TV, mtakuwa mna enjoy sana. Sasa ili kuenjoy zaidi, usiache kufuatilia kipindi chetu cha Sadi TV online. Hatuna baya kuanzia kameramani, director, mzee wa makoto ambaye anakoteza koteza pale, na mtumbari, mtu mbaya ambaye anasababisha J4G ananitazama mwenyewe pale kwa jicho la upako. Hakuna noma mwanangu, endelea kufuatilia Sadi TV, dondoka na comment, gonga alama kengele, utakuwa umetisha kinyama noma. Chao.